Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu katika imani, tumehusiwa kuwa na subra kwa yale ambayo yanatukuta katika matatizo, hasa katika haya maisha yetu ya kila siku, na hata Mwenyezi Mungu akatuambia shikamaneni na swala pamoja na subra, kwani inna Allaha ma'as sabirin, hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wale ambao wenye kusubiri. Na ibada iliyokuwa kubwa kabisa ni kusubiria faraja, ndugu yangu katika imani. Na subra, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza, anasema as-sabr inda sadmatul ula, subra ni pale ambapo mja anapopatwa na matatizo, pale pale katika kile kitendo cha kusikia kwamba matatizo yamemfika, basi akasubiria. Sio amepatwa na matatizo pale akaanza kuongea maneno, akaanza kufanya hivi. La, subra pale unapopatwa na tatizo pale pale, basi wewe subiria na tarajia malipo kutoka kwake yeye Allahu jalla jalalu. Ndugu zangu katika imani, subra ndio msingi wa kila kitu. Subra, ndugu yangu katika imani, ndiyo nguzo kubwa kabisa ya mafanikio yetu sisi waumini. Naam, namwomba Allahu jalla jalalu atujaze tuwe ni wenye subra na atufanyie wepesi na atujalie matatizo yetu basi yageuke yawe ni wepesi, na ajalie kila kulipokuwa na dhiki basi atie faraja, na ajalie wale ambao wapo katika maradhi basi Allahu jalla jalalu awaponye maradhi yao. Allahumma amin. Hakika wenye akili ndiyo wenye kuzingatia. Faidika na mawaidha, elimu kiganjani.
Faidika na Mawaidha Online TV.